Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera James TZA, na kusogezea story kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yani TCRA imewafikisha watu wawili katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka saba ikiwemo kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya shilingi milioni 44.5. Washtakiwa katika kesi hiyo ni raia wa Armenian Vardan Mkhitaryan mwenye umri wa miaka 47 pamoja na mshtakiwa mwingine ambaye ni Rosemary Mwemezi mwenye umri wa miaka 32, yeye akiwa ni mlinzi na mkazi wa Makumbusho jijini Dar es Salaam. Akisoma mashtaka yanayowakabili washtakiwa hao mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Augustina Mmbando, wakili wa serikali Jacqueline Nyantori amedai kuwa kati ya Oktoba Mosi mwaka jana na Mei 28 mwaka huu wa 2020 maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa pamoja walikula njama kutenda kosa la kufanya udanganyifu kwenye vifaa vya mawasiliano. Katika shtaka jingine inadaiwa kuwa Mkhitaryan alitenda kosa hilo kati ya Oktoba Mosi 2019 na Oktoba 30, 2019 isivyo halali. Mshtakiwa huyo anadaiwa aliingiza nchini vifaa mbalimbali vya kielektroniki vya mawasiliano bila kuwa na kibali cha TCRA. Wakili Nyantori amedai kuwa katika kipindi hicho eneo la Mbezi Beach isivyo halali Mkhitaryan alisimika na kumiliki vifaa hivyo bila kuwa na kibali kutoka TCRA. Katika shtaka jingine pia inadaiwa kuwa kati ya Oktoba 10 mwaka 2019 na Mei 28 mwaka huu 2020 eneo la Mbezi Beach isivyo halali mshtakiwa huyo aliendesha vifaa hivyo vya kielektroniki kwa ajili ya kupokea na kuhamisha mawasiliano ya kimataifa bila kuwa na kibali cha TCRA. Wakili Nyantori amedai kuwa katika shtaka la tano linalowakabili washtakiwa wote wawili inadaiwa kati ya Oktoba 10 mwaka jana na Mei 28 mwaka huu 2020 eneo la Mbezi Beach kwa nia ya kukwepa viwango vinavyotakiwa kulipwa kutokana na kupokea ama kuhamisha mawasiliano ya kimataifa kwa hali ya udanganyifu walihamisha mawasiliano hayo yaliyokuwa yanapigwa nje ya nchi. Katika shtaka jingine linalowakabili washtakiwa wote, Nyantori amedai kuwa kati ya Oktoba 10 mwaka jana na Mei 28 mwaka huu 2020 eneo la Mbezi Beach lililopo wilaya ya Kinondoni kwa makusudi walisababishia serikali hasara pamoja na TCRA ya shilingi milioni 44.5. Baada ya kumaliza kusoma mashtaka hayo, wakili Nyantori amedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mmbando ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 18 mwaka huu 2020 ambapo washtakiwa wamerudishwa korokoroni kwa kuwa mashtaka yanayowakabili hayana dhamana. Kwa update na story kali kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu tokea mahakamani, Mikandaba, nyuma ya kamera James TZA.